Uliibuliwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA kwa kushirikiana na wananchi. Awali kulikuwa na kisima kirefu na kituo kimoja cha kuchotea maji katika eneo la kisima kwa kutumia nishati ya umeme wa jua, yaani sola. Aidha, shughuli ilifanywa na mfadhili anaitwa 4CCP kwa kushirikiana na wananchi. Chanzo cha maji kwenye mradi huu ni kisima kirefu cha maji chenye urefu wa mita 60 na uzalishaji wa maji ya kisima ni lita 14,000 kwa saa. Dhumuni la mradi. Dhumuni kubwa la mradi ni kuondoa adha ya kutembea umbali mrefu kwa wananchi wa kijiji cha Hideti na maeneo ya jirani kufuata huduma ya maji. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa miundombinu ya mradi wa maji Hideti umetekelezwa na wataalamu wa ndani, yaani Force Account, kuanzia tarehe 4 Julai 2022 hadi tarehe 30 Aprili 2023. Mradi huu ulihusisha ujenzi wa miundombinu ifuatayo: ujenzi wa tenki la lita 90,000, ujenzi wa vituo 13 vya kuchotea maji, uchimbaji wa mitaro, ulazaji wa mabomba na ufukiaji umbali wa kilomita 11.5, ufungaji wa pampu moja ya kusukuma maji, ujenzi wa nyumba moja ya mitambo, ujenzi wa uzio katika eneo la tenki na eneo la chanzo cha maji na uunganishaji wa nishati ya umeme. Gharama za mradi. Mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 177,075,971.03 kutoka serikali kuu. Manufaa ya mradi. Mradi huu unahudumia wananchi zaidi ya 2373 na kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi waliokuwa wanatembea umbali mrefu kupata huduma ya maji safi na salama, hivyo kuwaongezea wakazi muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji. Hitimisho. Tunatoa shukrani zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za mradi huu ambapo umesaidia kupatikana kwa maji safi na salama.
Kisha kila kitu kiko vizuri, wananchi wamepokea mradi vizuri kwa sababu ni nyumbani kwetu, na kwa hakika wananchi wa Hideti wanamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kwa fedha nyingi anazozileta kata ya Hideti kwa ajili ya mradi huu wa maji ambao sasa umekamilika. Lakini tunao mradi mwingine mkubwa wa bwawa la Bassotughang ambao sasa umeanza kutekelezwa. Ni fedha nyingi zimepelekwa pale zaidi ya bilioni 1.5. Lakini hapa hapa jirani mama ameshatoa fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya wananchi, lakini huduma zinaendelea. Upande wa elimu kila kitu kinaenda sawa.
Na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi wa maji pamoja na kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma za maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Rais anayo dhamira dhati ya kumtua mama ndoo kichwani. Naomba makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo, niseme baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya upande wa nyaraka, tumejiridhisha sambamba na maelekezo ambayo yametolewa, lakini pia kwa namna ambayo tumetembelea, tumekagua na kuona mradi, niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru upo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni sana.
Asante studio. Asante studio. Mradi wa maji Hideti umezinduliwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 10 mwezi wa 10 2023. Mwenge wa Uhuru oye!